Tafsiri ya usimzuie mwanambuzi na usimzuie ng'ombe apurapo mahindi ni nini? Paulo anaitwa Daniel Paulo wa daraja 2.
Sawa sawa.
Karibu.
Sawa, kwanza nataka tuanze kwa kuliweka sawa ili yeye amesema usimzuie mwanambuzi na usimzuie mwana ng'ombe apurapo mahindi. Sasa lugha ambayo ilitakiwa iwe usimzuie ng'ombe apurapo nafaka, ndio inakaa sawa, lakini pia hii ya mbuzi ni usimtokose mwanambuzi kwenye maziwa ya mama yake. Naona ndivyo ambavyo Biblia imeeleza. Kwa hiyo nafikiri yeye amejaribu kuuliza tu kwa vile ambavyo yes, amekumbuka.
Amekumbuka. Sawa sawa.
Yeah, sasa kwanza tuanze na hii ya usimzuie ng'ombe apurapo nafaka. Hii kwanza ilikuwa ni amri kwa wana wa Israeli, amri ya kutokumfunga ng'ombe kinywa. Ehe, na labda tungeanza moja tu kwa moja kuangalia kwenye maandiko halafu tuweze kujua ni nini hasa Biblia inachomaanisha.
Ndiyo. Sawa.
Ilikuwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 4.
Inasema ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa.
Ehe, usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka.
Okay. Sawa sawa.
Sheria hii iliamuru kutendewa kwa binadamu kwa mnyama anayefanya kazi. Na katika siku hizo hizo za Biblia, nafaka inaweza kugawanywa kutoka kwa ganda lake, na kwa kuwa sasa na, yani inagawanywa yani ni kama vile tusemaje, kama kupukuchua vile labda mahindi labda yes, lakini sasa wale ng'ombe ndo walikuwa wanafanya sasa hiyo kazi na hawa ng'ombe maanake wanafanya kazi hiyo kwa kutembea juu ya maanake kwa inakuwa ni kama mzunguko hivi, kama mduara. Kwa lugha nyingine walikuwa wanaita, ungeweza kusikia neno kama shinikizo vile. Umeona, ni kama kiwanda. Leo hii sasa tumekuwa kwenye dunia ya viwanda, kwa viwanda hivi ndio vinafanya hiyo kazi, lakini kipindi hicho ni ng'ombe ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo lingekuwa ni jambo la kikatili sana kumlazimisha ng'ombe atembee juu ya nafaka yote, kwa maana ya kutenganisha kati ya mganda na ile nafaka au gunzi na lile nafaka, huku umemfunga kinywa asiweze kula hata kidogo. Manake ndo maana Mungu sasa akaweka sheria kupitia Nabii Musa kuwa usimzuie ng'ombe apurapo nafaka, yaani vile anavyopurapura vile nafaka, sasa usimfunge kinywa ukasema huyu hatakiwi kula, yaani azunguke mara hizo zote kumenye hiyo nafaka akiwa katika huo mzunguko, huku umemfunga barakoa tunaweza kusema hivyo, umemfunga barakoa. Hivyo Mungu akaamuru sasa kuweka sheria iwe juu ya wana wa Israeli wasiwe na ukatili kwa wanyama, maana wanyama wale walikuwa wanafanya kazi, lazima ale kutokana na ile kazi anayofanya pale.
Ndiyo. Anaifanya.
Sasa huu ndio ulikuwa mfano ambao Mtume Paulo alikuja kuutumia kwa watendakazi wanaofanya kazi ya utumishi madhabahuni.
Okay.
Yes, mfano huu alikuja akautumia. Mfano tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Ndiyo. 9.
Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Sawa. Inasema kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Ndio.
Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Je, anaongelea mambo ya ng'ombe tu? Anaendelea kujibu kwenye mstari wa
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Yes.
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake
Ndio. Tumaini.
kutumaini kupata sehemu yake.
Ndio.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vyenu vya mwilini?
Ehe, umeona sasa, kwa kutumia mfano ule sasa maana ingekuwa ni jambo la ukatili sana, yani ng'ombe yuko anapurapura pale alafu unamzuia asile hiyo nini. Lakini Wakati naendelea ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, na yenyewe kama tunaweza tukaisoma, kwa sababu inaelezea jambo hili hili.
Ndiyo. Sawa sawa.
Timotheo wa kwanza 5:18.
Sawa, Timotheo wa kwanza 5:18.
Yes.
Hapa naye anasema kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake.
Ndiyo. Sasa katika haya maandiko mawili Mtume Paulo alitumia kanuni hii kwa haki ya wahudumu katika huduma ya kuungwa mkono na watu anaowatumikia.
Okay.
Manake katika hali za kawaida si sawa kutarajia mhudumu katika kutaniko ambayo sasa ndio mtumishi wa Mungu katika kutaniko na kuto kupata tegemeo au kumtegemeza kwa vyovyote vile kutokana na lile kusanyiko analolihudumia.
Ndiyo.
Sasa hii mistari kwa kawaida inadokeza kwamba matumizi kwa watumishi wa Mungu ndio yalikuwa kiini cha amri hii, kwa sababu katika kifungu hiki Paulo aliuliza, je, ng'ombe, ina maana Mungu anajali mambo ya ng'ombe au anasema kabisa kwa ajili yetu sisi watumishi? Ndio maana sasa kama huyu yuko kazini hapo anafanya hiyo kazi na nini, alafu kuna watu wao hawajali kuhusiana na watumishi wao. Unakuta yani muda umeenda na mambo yamekaa hivyo, lakini mtumishi yani hawajali kabisa baadhi ya watu au baadhi ya madhehebu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa maana ya huu mstari kwenye Agano Jipya kuwa watumishi wa Mungu wanaotuhudumia wanatakiwa kutunzwa na wale wanaowahudumia.
Yeah.
Kwa sababu mtendakazi wa madhabahuni huwa anakula madhabahuni kama vile ng'ombe anavyotakiwa kula kutokana na kazi anayoifanya ya kupurapura ile nafaka. Maanake hatakiwi kufungwa mdomo. Maana hasa wana wa Israeli nafikiri walikuwa na ukatili huo, yaani ng'ombe atapigishwa mzigo masaa 12 huku amefungwa mdomo, hata asichukue hata kidogo kula.
Ndiyo.
Maana lazima wakati anazunguka vile anapurapura ile nafaka, basi hawa anakula na yeye huku akienda. Ndio maana inabidi Mungu aweke amri kabisa. Mtume Paulo anakuja kulitafsiri hivyo. Je, Mungu alikuwa anajali mambo ya ng'ombe kweli? No, alikuwa anaongelea ni watendakazi.
Sawa sawa.
Lakini kuna watu wakatili sana, unakuta hawamtunzi mtumishi wao, yani wamemfunga kinywa asipurepure nafaka katika kazi anayofanya. Ndio maana unaona Mtume Paulo sasa anasema Mungu alikuwa haongelei mambo ya ng'ombe, hapana, alikuwa anaongelea kuhusiana na watumishi wake wanaojitabisha usiku na mchana kuhakikisha kuwa wewe unakaa sawa.
Ndiyo.
Lakini swala hili pia kumbuka, hata kwa upande wa Yesu Kristo naye aliliongelea pia.
Okay.
Na mambo makubwa sana aliyaongelea kuhusiana na watumishi wanaofanya kazi madhabahuni, ikiwa wanatakiwa kula hapo hapo madhabahuni, asiende kwenda kutafuta tafuta huko kwingine, lazima itokane na hiyo. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 5.
Ndiyo. Sawa.
Hapa ni maneno ya master mwenyewe sasa ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Luka sura ya 9.
Mstari wa 1 mpaka wa 5.
Sawa, inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Sawa.
Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini.
Ndiyo. Yes.
Mstari wa 5, na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao.
Ona, yeye Yesu Kristo alisema kama hawataki kuwahudumia na kuwatunza na mmepura nafaka, waachieni na laana kabisa.
Yeah. Na mmepura nafaka.
Ndio maana ya kukukuta mavumbi ya viatu vyenu. Kwa hilo manake lingekuwa na ni swala la ukatili sana kumtumishi awahudumie alafu anatoka hivi hivi. Umeona? Nishawahi kuona kwenye baadhi ya makanisa unakuta wamemuita mtumishi afanye semina pale, na semina ni ya siku 5.
Ehe.
Alafu hii semina, yani siku ya kwanza watu watoa sadaka, siku ya pili watoa sadaka, mpaka ile siku ya mwisho au Jumamosi, ambapo sasa Jumapili ndio siku ya mwisho, ndio unakuta mchungaji wa kanisa lile sasa anaanza kutoa bahasha kwa jamani, chochote ambacho kwa ajili ya kumsapoti mtumishi wa Mungu.
Au akisimama hapo anasema aliyeguswa basi aje ambariki.
Sasa aje ambariki, umeona? Sasa hii wiki yote zile sadaka si ungewaandaa, maana huyu amekuja kupurapura hapo, lakini mchungaji anajua kabisa hapo wana masuala ya ujenzi, wana swala si la sadaka ya mama mchungaji anaenda kusoma chuo, sijui wana swala la nini, yote hii ameiacha huku nyuma. Alafu ile siku ya mwisho sasa ndo amwambie mtu, ndo wakuta mtumishi wa Mungu pale anatoka amepewa shilingi 40,000. Niliwahi kuona nauli mahali pa kwenda, yani mtu ni 80,000 ametumia, alafu kwenye bahasha kawekewa 50,000. Hii ndo sasa Yesu alisema waachieni laana kabisa watu wa namna hii. Ndo maana Mtume Paulo anasema kama tuliwahudumia ninyi vya rohoni, ni neno kubwa kuvuna vya kwenu vya mwilini. Ndiyo maana sasa hii usimzuie ng'ombe apurapo nafaka. Kwa hiyo hii Mungu alikuwa anaongea hivyo, lakini sana huku mbele kwenye Agano Jipya alikuwa hajali sana mambo ya ng'ombe. Hapana, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini jambo la pili katika kulimalizia ni lile la usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake.
Ndiyo.
Usimtokose mwanambuzi.
Ndiyo.
Labda tusome kwanza huo mstari alafu nielezee kidogo.
Sawa sawa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 21.
Sawa.
Kumbukumbu la Torati 14:21.
Inasema hivi, msile nyamafu yoyote.
Yes. Mhm. Ndio.
Waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako ili apate kula, au kumliza mtu wa mataifa, kwa kuwa wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mamaye.
Umeona sasa ndio hapo sasa. Yes.
Kwa hiyo Mungu anajua misemo.
Kabisa.
Okay.
Yes. Hii ilikuwa ni amri waliopewa wana wa Israeli na Nabii Musa. Sasa kumtokosa mwanambuzi katika maziwa ya mama yake kwa lugha rahisi ni kumchemsha. Maana sasa ikitumika lugha ya Biblia usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake, inaonekana hasa ni nini? Kwa sababu hawa walikuwa na kawaida ya kuchemsha na maziwa, alafu unakuta ni kitoto cha mbuzi. Hivyo hicho kitoto kinachemshwa kwenye maziwa ya mama yake. Ndio maana Mungu akaweka amri hii kukataza hayo mambo. Sasa ngoja tuone, maana kuna maswali mawili hapa.
Ndiyo.
Kwanza yanapaswa kutenganishwa haya maswali. Kwanza kabisa kifungu hiki kinamaanisha nini? Lakini pili, kwa nini Mungu alipinga wao kufanya hivyo? Jibu la kwanza kabisa ni rahisi, ni kila neno katika sentensi hii iko wazi kabisa. Waisraeli walijua kabisa la kufanya, kwamba hawakupaswa kupika mtoto wa mbuzi kwenye maziwa ya mama yake. Kwa hiyo hapakuwa na shida kabisa katika kujua kile Mungu ambacho alikuwa anakitaka, kwa sababu zilikuwa ni tamaduni ambazo watu wa mataifa walikuwa wanazifanya. Na hawa wana wa Israeli wakuta mambo mengi Mungu amewakataza kwa sababu walikuwa wanaiga. Ukumbuke wamekaa Misri miaka mingi sana, na tamaduni nyingi za pale Misri wakawa wameziiga, wamezijua.
Okay. Wamezijua.
Na ndio maana unaona kwa mfano kuna watu hao wanachora tattoo, alafu watu wanasema Biblia imekataza usichore tattoo, lakini ni kwa mantiki gani? Ni kwa mantiki ipi? Wale walikuwa wanachora tattoo walikuwa wanachora kwa mantiki ipi? Kwa hiyo ndio maana inabidi sasa Mungu akataze hivyo. Kwa hiyo kulikuwa ni kama ukatili, jambo la ukatili, watu wachukua kile kitoto cha mbuzi kwa tamaduni za ibada zao, kwenda kile kitoto wanachukua na maziwa ya mama yule mama mbuzi, alafu wanaenda wanakichemsha kile kitoto kwenye yale maziwa. Kwa haya mambo Mungu aliyakataza kwa wana wa Israeli. Kwa tatizo kubwa ni kwa nini Mungu alikataza jambo hili? Kwa sababu nyingi zinazoweza kutolewa. Sababu mojawapo ilikuwa ni ibada ya sanamu.
Okay.
Ilikuwa ni sababu mojawapo, lakini sababu ya pili ilikuwa ni mazoezi ya kichawi au uchawi, kujaribu kuifanya ardhi kuwa na kuzaa zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikasema zilikuwa ni ibada ambazo zilikuwa zinawahusu wale watu. Ndio maana unakaa unajiuliza, wakichunga kitoto cha mbuzi ukakichemsha kwenye maziwa, manake ni nini? Kwa sababu una hawa wana wa Israeli walikuwa ni watu rahisi sana, wakiona mambo hayaendi wanaanza kuenda na zile tamaduni za kipagani zile. Kwa hiyo na wao ungeona wangefuata hiyo. Ndio maana Musa ilibidi awawekee sheria.
Ndiyo.
Maana hizi ni sheria, sio amri kumi.
Ndiyo. Sawa.
Hizi ni nje na amri kumi.
Okay.
Amri kumi ni za Mungu mwenyewe, lakini hizi ni sheria ambazo ziliwekwa kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuwagaidi Waweze kufanyaje au kwenda namna gani.
Ndiyo.
Lakini jambo lingine pia ilikuwa ni ukatili kumwangamiza mtoto wa mbuzi alafu ukamchemsha kwenye maziwa yale yale yaliyokuwa yanamtunza yeye, kumkuza. Maana hiyo jambo pia lingekuwa ni jambo la ukatili.
Yes.
Yes, lakini jambo lingine ilikuwa inaonyesha dharau kwa uhusiano wa mzazi na mtoto kwa hawa mbuzi sasa. Maana Mungu anajali. Ndio maana leo kuna watu wa haki za wanyama, sio tu haki za binadamu, haki za wanyama. Kuna namna na mtu wakuta amemshika kuku hivi miguu kichwa kiko chini.
Ole wako ukutwe.
Sasa ole wako ukutwe na wanakufunga kabisa.
Yani, Za wanyama.
Yes, wakwambia ni haki za nini? Za wanyama. Ndio maana unaona hata kwenye swala hili la kuchinja tuliwahi kulijibu hapa wakati fulani.
Ndio.
Na kwa nini Waislamu ndio wanaochinja na Wakristo hawachinji? Kwa sababu Waislamu wanajua kanuni za kumchinja yule mnyama, kuwa lazima kwanza umuondolee uchungu.
Ndio. Ndio.
Yani kisu lazima kiwe kikali, alafu ni mshipa gani ambao unatakiwa umchinje afe kwa haraka, sio uanze kumtesa. Kwa hivyo lakini kitu kingine pia kwenye hili la kumtokosa mwanambuzi ingetia unajisi kwenye sikukuu zao za kukusanya. Wao wana wa Israeli walikuwa na sikukuu ya kukusanya, kwa hiyo ingekuwa inatia unajisi kwenye hilo jambo.
Ndio.
Alafu lingine basi sababu mojawapo ni Mungu alitaka wapike na mafuta hizi nyama, lakini sio vitoto vya mbuzi. Nyama zipikwe na mafuta, sio siagi. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo lingine. Kwa hiyo hii ndio sababu ya Mungu kukataza usimtokose mwanambuzi kwenye maziwa ya mama yake, kwa sababu zilikuwa ni tamaduni na taratibu za ibada za kipagani walizokuwa wanazifanya hivyo kwa ajili ya kuifanya ardhi ili iweze kuzaa zaidi. Kwa wakawa wanafanya kama matambiko vile.
Yeah.
Yeah.